Kiswahili kitukuzwe jamani.
Inshallah.
Anajulikana kama Jackson wa Pili akikuwa na Waridi Tamu.
Zaidi ya Kharua.
Tayari yuko studioni. Nataka tupige naye story tujue mengi sana kumuhusu yeye mwenyewe, anatokea wapi, anafanya ngoma zipi. Maana ya kwanza ndo yeye hapa. Inajulikana kama Kiswahili Kitukuzwe. Mbona Kiswahili kitukuzwe? Haya yote tutakuwa tunajua. Karibu sana kaka studioni.
Yeah, asante sana. Yeah.
Yes, kari sasa mtu mwenye maybe anasikia sauti yako kwa mara ya kwanza, jitambulishe kwanza wasikilizaji wajue ni na Jackson wa Pili studioni.
Mimi naitwa Jackson wa Pili. Ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Mimi naimba nyimbo za Injili na naimba nyimbo za kutukuza Kiswahili.
Nyimbo za kutukuza Kiswahili unamaanisha nini?
Yaani kukifanya Kiswahili. Unajua Kiswahili, Kiswahili lazima kipewe sifa.
Yep.
Ndio maana nakitukuza Kiswahili, kukipa sifa. Yeah.
Ukiongelea Kiswahili sana, okay, maybe tufike before tufike pale kwa Uswahili tuangalie wewe mwenyewe umesema unaitwa Jackson wa Pili.
Ndio.
Before tufike pale kwa Jackson wa Pili, labda jina lako lenye liko kwenye kitambulisho labda ni lipi?
Yeah, jina langu la kwenye kitambulisho naitwa Joseph Mayengela Koba.
Joseph Mayengela Koba.
Koba, yeah.
Joseph Mayengela Koba.
Ndio.
Mayengela kidogo kidogo nalipika chenga sijui ni wapi, lakini Koba niko na imani kwamba hii Koba ni ya Bungoma hii.
Ehe.
Asili yako ni ipi?
Mimi baba yangu anatokea huko Bungoma.
Bungoma side gani?
Bungoma unapita hapo hapo Kamukuywa, unaenda sehemu panaitwa Misikhu. Ehe, na Marambi. Alafu kijiji cha Marinda.
Marinda.
Marinda, yeah.
Ehe.
Kwa Mheshimiwa Sambu.
Oh, kwa Mheshimiwa Sambu.
Yeah. Basi mimi babangu anatokea huko. Lakini mama yangu ni Mtanzania.
Oh, mamako ni Mtanzania.
Yeah.
Sasa maisha yako like mengi umekaa wapi? Kenya ama Tanzania?
Mimi maisha yangu yote ni kwanza nilizaliwa Kenya, mamangu akaondoka na mimi akarudi nyumbani huko Tanzania.
Yes.
Kwao sasa. Kwa hiyo sasa mimi nimelelewa huko, nimesomea huko. Huku nimekuja nikiwa mtu mzima kuja kutafuta ukoo wangu mwingine, ukoo wangu wa pili ambao tunasema kwenye mlango.
Na umeupata?
Tayari, siwezi kukosa.
Wako kabisa umesema kwa familia nani?
Charles Koba.
Charles Koba.
Yeah.
Kutoka Marinda.
Marinda.
Ehe. Haya, umesema jina lako la kitambulisho ni Jackson.
Joseph.
Oh, Joseph Yes.
Mayengela. Koba.
Haya, tukuja hapo upande wa Jackson wa Pili.
Yeah.
Jackson wa Pili. Maana nikiangalia jina lako la usanii ni Jackson wa Pili.
Yeah.
Na mtu akikuangalia hivi hivi ni nini ni nini anasema Michael Jackson ni nini? Sijui. Sijui Jackson wa Pili.
Yeah.
Umelipata kwa sababu unafanana na Michael Jackson.
Yeah.
Ama Jackson wa Pili ilikuja vipi?
Mimi nilijaribu majina mengine.
Yep.
Nilijaribu kufanya majina mengine, lakini watu kila nikipita Michael Jackson, Michael Jackson, hiyo ndio ilikuwa jina. Sasa ili tutofautiane mimi na Michael Jackson, ina maana nikajiita Jackson wa Pili.
Jackson wa Pili.
Na wakati sijaokoka, mimi ni mbaya sana wa hizi nyimbo za dance za Michael Jackson.
Unajua
Yaani kama Ulaya.
Unaweza moonwalk?
Balaa. Yaani hapatoshi. Ndio maana nikaitwa Jackson wa Pili.
Ndio maana ukaitwa Jackson wa Pili.
Yeah.
Kuna sehemu umeenda kabisa watu wakasema Jackson, Michael Jackson ndio huyu ama?
Mimi kwa kabla sijaingia sijaokoka, ina maana nilikuwa naweza kusema hizi sehemu zote za burudani za Nairobi hapa wananijua.
Nairobi ama Bongo?
Si nilikuja hapa hapa Bongo, Nairobi.
So ulikuwa kote Bongo na huko.
Una huku.
Yes.
Maeneo mengi ya burudani mimi nimefika.
So ulipokuwa maeneo ya burudani watu walikuwa wanakufananisha na Michael Jackson, wanasema Michael Jackson labda, oh, Michael Jackson kumbe yupo.
Sasa watu wanasemaga hata wakiniona wanasema tu, ah, kumbe jamaa mwenyewe ni ndo Michael Jackson mwenyewe.
Michael Jackson kumbe hakuenda, yupo.
Kumbe yule yupo. Na sasa nikaona nitofautishe kulingana na majina ya kazi. Ili mtu akitafuta Jackson wa pili utanipata.
Sasa ulikuwa unachukuliaje watu wanapokuita Michael Jackson?
Mimi nilikuwa sichukulii vibaya kwa sababu kama unafanana na mtu unafanana tu.
Yes.
Halafu mimi sana sana huwa naimba nyimbo za aina yote. Funky, R&B, hip hop, dancehall. Na umesikia sasa hivi kama hii nyimbo ya kwanza hii ni chakacha. Kwa hiyo itakayokuja itakuwa ni nyimbo ya kuabudu. Zitafuata kama zilivyopangwa. Yeah.
Sasa ulitumiaje, unafanana Michael Jackson, watu wameanza kukuita Michael Jackson, ulitumiaje hiyo fursa maybe kujikuza kimuziki?
Nilikuwa unajua mara kwanza unajua mimi nimeanza kuwa dancer. Sasa mimi kwanza nimeshakuwa bingwa. Bingwa wa taifa la Tanzania. Katika miondoko ya Michael Jackson. Sasa na tuzo nyingi ambazo nimepata.
So Tanzania wanakuita Jackson wa pili kabisa.
Yeah. Na hapa Kenya tena na tuzo nyingi za kutukuza Kiswahili kama wasta huko kwa wala wananijua vizuri. Mimi nikanyaga jukwaa sinaga utani. Kama limeregarega huko navunja.
Unavunja kabisa. Na kofia imekaa hivi.
Na kofia inakuwa kwenye kichwa.
Leo iko wapi?
Leo nimeacha.
Ungekuja nayo. Ungekuja nayo, umeiacha wapi jamani?
Leo. Lakini si tayari hata sura yenyewe tu tayari.
Anyway, sasa umesema kitambo ulikuwa hujaokoka. Kitu gani ambacho kilifanya kabisa sasa ukasema wacha uokoke, uanze kumtukuza Mungu? Alafu kuna nyimbo zile zenye umeimba ulipokuwa kule upande mwingine kama hujaokoka?
Yeah.
Ama umeanza kuimba kama umeokoka?
Nina nyimbo nyingi lakini sasa hiyo ina nyimbo nyingi ambazo za Bongo Flava, lakini hizo niliamua kuacha hiyo akaunti, nikaanzisha akaunti mpya ambayo ya Jackson wa pili.
Mbona sasa ukaachia hiyo account?
Niliacha tu kwa sababu nilipookoka, kwa sababu kila nilipokuwa nikifika naambiwa bana, wewe unaonekana wewe ni mtu wa Mungu. Hata kama huko sehemu naimba kwenye starehe, lakini watu ukitoka wanasema wewe upande huu sio wa kwako. Hata nikikutana na watumishi wa Mungu bado unasema upande huu si wa kwako, wewe unatakiwa muimbie Mungu, ndo inavyoonekana. Sasa nikaona wacha nifuate hayo maoni ya watu wengi. Na mimi wakati nilikuwa nikitunga nyimbo zangu nyingi zilikuwa zinaelekea mahadhi yake, mahadhi ya Mungu. Sasa nikaona wacha nijikite sasa huko huko kwa Mungu.
Hakuna kikubwa ambacho kilifanya maybe kuna tukio lilifanyika ukasema I think huyu ni Mungu na ameniokoa, wacha sasa nivuke nije katika upande wa kumtukuza Mungu.
Ni vizuri kwa sababu Mungu anakuwaga na mitihani yake ambayo anaweza akakupitisha sehemu ukasema kweli huyu ni Mungu, kwa sababu mimi hakuna kitu ambacho sijapitia kama kijana, hakuna kitu ambacho sijafanya. Sasa inafikia wakati ukienda kwa mtumishi wa Mungu ukaenda ukatoka hapo kila kitu kaacha. Sasa unasema kweli kumbe Mungu yupo. Unajua unaweza ukawa umekaa, kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye kichwa yako, lakini unaweza ukafika kwa mtumishi wa Mungu ukaona mambo yamebadilika kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo, na mimi nikasema kumbe Mungu alikuwa anataka nimuimbie kweli. Sasa mimi nikageukia kwa Mungu. Yeah.
Labda mtu anasema maybe Michael Jackson yule mwenye wale Marekani mwenye alifariki dunia yule legendary. Alikuwa ni jamaa ambaye alikuwa anaimba nyimbo za kidunia hivi. Na wewe umeamua kujiita Jackson wa pili sababu mnafanana kabisa. Na mtu anaweza sema kwa nini sasa unajiita jina la mtu ambaye alikuwa anaimba nyimbo za kidunia? Mbona usitafute jina lingine?
Sasa unajua ile sura ndio ilitufananisha. Kwa hiyo sasa kama unapita sehemu watu wanasema hata hivyo, kwa sababu Jackson ni jina la kawaida la kila mtu.
Lakini kwa kule kwa kufanana ndio maana nikaitwa Jackson wa pili.
Wa pili.
Sikusema ningetumia Michael Jackson hapo sasa, hapo ndo ningekuwa nimeanguka mtihani. Lakini baada ya kurudi hapo kwenye Jackson,
Mbona kujiita Michael Jackson wa pili?
Michael Jackson wa pili? Hapana, nilijiita Jackson wa pili ili nitofautiane mimi na Michael Jackson. Yeah.
Na Michael Jackson. Like kuna mtu anaweza uliza, Michael Jackson alikuwa mtu maarufu sana, alikuwa anajulikana duniani kote. Hukutumia fursa hii labda kujulikana dunia kote, labda ukuwe Marekani, ukuwe Australia, ukuwe kule like AC ya wapi?
Sasa ndo naanza.
Ndo umeanza?
Ndio naanza sasa, nitajulikana hiyo Jackson wa pili kwa sababu vile vile na nyimbo nyingi tu ambazo kama R&B, kama hizo pop, kama hizo funk. Sasa na funk najua kuzitafuna vizuri. Kwa hiyo nitajulikana kwa sababu nitajulikana kupitia Yesu sasa. Ili tutofautiane kwamba huyu alikuwa hajaokoka, huyu ameokoka. Kwa sababu wote sisi ni wa Mungu. Unaona? Michael Jackson unasema yule alikuwa anaimba nyimbo za kidunia. Sisi wote tuko duniani hapa. Tunatofautiana tu kwamba huyu anaimba na msifu Mungu, huyu anamsifu, huyu anaimba nyimbo za kawaida. Lakini wote sisi ni wale wale. Kwa hiyo ndio maana nikasema wacha mimi nijiite Jackson wa pili kwa sababu huwezi kulikwepa hilo jina. Ukipita sehemu hata kama umenyamaza sikia aya Michael Jackson. Unasema hapana, hapana.
Lakini ukiangalia watu wengi ambao wako kwenye ulingo wa nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu, utapata wengi hawajulikani kwa sana. Sijui ni kwa sababu society ambayo tunaishi maybe haimpendi, like ukiangalia, like for example, nikipeana example, ukichukua msanii mwenye anaimba nyimbo za gospel kumtukuza Mungu na uchukue nyimbo za secular na uweke event same time same like different places, utaona wasee wataenda place ya ule mwenye anaimba nyimbo za kidunia sana kuliko nini ule mwenye anaenda kwa anaimba nyimbo za injili kama wewe. Unaona maybe shida inatokea wapi? Kwa nini wasanii wengi wa gospel maybe hawainuki sana?
Wasanii wengi wa gospel, tuseme unapokuwa unapata pesa, wasanii wa secular wanafanya promo. Wanafanya promo kubwa. Sasa wanapokuwa wanafanya promo kubwa ndio maana unaona wanakuwa juu sana. Lakini kama wewe utakuja alafu kawa ni mzuri wa kufanya promo, unajulikana. Wapo wasanii wengi wakubwa ambao wanani kama sasa hivi Tanzania wameamua kuamka. Vijana wengi naona wanarudi kwenye gospel. Unaona? Wengi unaona kama naona kama wa Nigeria wengi wanatoboa mpaka huku. Unaona hawa gospel na maana promo. Unajua kinachowafanya wasanii wa gospel walale, unajua wanakuwa wanasema video zetu zisifanane na video za kawaida. Mimi nasema zifanane ila zisiwemo na vile vituko tu. Lakini ikiwa video tu ya kawaida ambayo inaweza kaangaliwa na mtoto na mkubwa, unafanya tu video quality kama kawaida, unafanya promo, muziki unaenda.
Kuna ukiangalia Michael Jackson tunafanya reference tu. Ukiangalia Michael Jackson alikuwa na so many, ukiangalia brand ambassador wa so many things, of course tuliona wakati ule akikuwa kampuni kubwa kama Sony zilikuwa zimemapproach. Alafu ukiangalia so many companies, wewe kuna kampuni ambayo iliangalia hivi ikasema, huyu jamaa anafanana Michael Jackson, tukimtumia tunaweza unda pesa. Kuna any company ambayo imekuapproach iseme, oh jamaa unafanana Michael Jackson man, tunaweza kufanya kazi na wewe hivi tuingize kitita?
Kwa hapo bado, kwa sababu baada ya kutoka huko, baada ya kuokoka, sasa ukiona nimefika kwako, ina maana kazi ndio inaanza. Kwa hiyo hizo kampuni zikae tayari tu. Mimi nipo, ndio nimeanza. Watasikia kazi zangu na watajua mimi nafaa. Kwa sababu najua nimeingia kwa miguu yote miwili. Kwa hiyo kampuni kama zipo zitapatikana. Unajua mshumaa unapowashwa unawekwa chini ya meza, huwezi kuona. Lazima mshumaa utoe nje, alafu ndio uonekane.
Yes. Tuliona Michael Jackson na hizo miondoko zake zile za ku break dance, ku moonwalk. Wewe umeingia ngoma za Injili, umetoa ngoma ya gospel, unaenda kushoot video.
Uta break dance, moonwalk kwa video ya gospel?
Kuna ambazo nimetengeneza staili hiyo kwa sababu dansi ni dansi. Dansi haihusiani na chochote. Kwa hiyo mimi ndio maana nataka nije kitofauti, ndio maana naitwa Jackson wa pili. Hizi nawaonjesha, lakini nakuja. Sasa ndio utashangaa kwa nini niitwa Jackson wa pili. Hapo ndo kwenye kazi, ndio maana nasema dansi nitadansi tu kwa sababu dansi.
Jina la Jackson wa pili limeanza majuzi ama ni jina ambalo umekuwa nalo kuanzia kitambo?
Jina la Jackson wa pili, mara kwanza unajua sasa wakati hujafanya hujatengeneza brand yako, watu wanakuita tu Michael Jackson. Lakini sasa hapa ndo naanza kutengeneza brand yangu. Kwa hiyo lazima nijiite Jackson wa pili. Ukiangalia hata YouTube channel yangu bado ni changa.
Yes, nimeiona kabisa.
Kwa hiyo bado ni changa, kwa hiyo ndio maana sasa na wahamasisha watu wajue kuna mtu anaitwa Jackson wa pili.
Yes.
Yeah.
Nimeona umeanza lini?
Nimeanza si muda mrefu, kama sasa hivi kama ni 2 years.
2 years.
Ilikuwa haina promo.
2 years. Kwa nini wewe uko na jina ya mtu mkubwa mwenyewe, unakaa mtu mkubwa, umefanana mtu mkubwa, mbona channel iko na only 84 subscribers jamani? Michael Jackson bana wa pili bana.
Ndio nachokwambia, ndio nimeanza shughuli. Kazi imeanza hapo sasa. Kwa hiyo ndio maana watu nataka watu sasa waingie kwenye channel yangu, wa subscribe, wa comment, kwa sababu ndio nimeanza kazi.
Unajua hivi sasa hivi kuna mtandao wa kijamii ambao unajulikana kama TikTok.
Yes.
Huu mtandao unaweza fanya ujulikane kwa haraka sana.
Yeah.
Video moja hivi mbili tatu ushafika Marekani, kidogo hivi ushafika wapi?
Yeah.
Umeutumia vipi huu mtandao wewe na mfano Michael Jackson? Una TikTok account hivi?
Na TikTok account
zile ma breakdance unaweka kule?
Sasa ndo nataka kuanza kuweka. Kwa sababu sitaki niweke dansi peke yake bila mziki wake. Nataka nikimaliza project ambazo naandaa, alafu sasa nianze kuachia. Kwa hiyo watu wakae tayari tu kwamba nakuja vibaya. Wakiingia tu sehemu huko TikTok, Facebook, kote ni Jackson wa pili yule. Kwa hiyo naingia vibaya, wajue tu kwamba wakae nani, watanishika lakini watakuwa wamehema.
Aya, video mbili nimesikia pale kwenye ngoma nini kwenye YouTube yako. Ile ya kwanza ni Kiswahili Kitukuzwe, of course uliimba na Waridi Tamu kutoka Tanzania.
Na ni Waridi Tamu? Waridi Tamu ni mtoto wa hapa.
Wa Kenya?
Huyu ni dadangu mdogo.
Alafu nini, kuna nyimbo ya pili hiyo tutakuwa tunaongelea na Inua Mikono. Ni ya kumtukuza Mungu. Nyimbo zote ukiziangalia, nyimbo ya kwanza ulitoa miaka 2 iliyopita. Alafu wimbo latest umeutoa miezi 5 ambayo imepita. Inamaanisha kwamba huu mwaka hujatoa ngoma yoyote. Una mpango gani huu mwaka wewe kama Jackson wa pili, mtu ambaye ameamua sasa kuanza kumtukuza Mungu? Una mpango gani mwaka wa 2026 huu?
Sasa watu wasubirie yani vigongo vibaya, yani vigongo vizito ambavyo nataka kuachia, yani mawe yasiyotabirika. Yani nakuja kuangusha vigongo vya ajabu. Kwa hiyo sasa huu mwaka ndio najipanga. Ndio maana nimekuja hii nyimbo kwa sababu niliachia. Unajua kwanza kuna kuaga na mambo ya kifamilia, mambo ya misukosuko. Kwa hiyo sasa hivi ndio nimetulia, ndio nimeanza sasa promo. Ndio nimeanza kutembea media tour. Nikitoka hapa kwako, nitaingia tena upande mwingine. Kama hapa nitaingia upande huo na mwingine na mwingine. Yeah.
But sasa umesema huu mwaka umefika mwezi wa 3, kabla ukamilike hivi, kwanza tuanze na subscribers. Unalenga subscribers wangapi huu mwaka?
Huu mwaka subscriber hiyo Mungu ndo atafanya. Kwa sababu
But lazima uweke, unajua unaweka goal ama target hivi at least.
Target yangu subscriber wengi, hata kama ni 100,000, hiyo iko sawa.
Yes.
Kwa hiyo watu kama wananisikia watu 100 wa subscribe hata sasa. Yeah.
Alafu ukiangalia nyimbo
ambazo nitatoa Kwa huu mwaka nafikiri naweza nikaachia kama nyimbo 2 ambazo ziko zinaandaliwa.
huu mwaka. Nyimbo 2.
Yeah.
Mwaka wote imebaki miezi 7. 7 months nyimbo 2 jamani.
Nyimbo si watu wanatoaga wimbo mmoja baada ya mwezi mmoja na nusu wimbo mwingine.
Si utoe tupatie kila mwezi.
Kila mwezi. Sawa, kwa watu kama wanakubali ni sawa. Unajua kuna nyimbo zingine ziko kama upepo. Unaweka hivi, baada ya wiki 2 imechoka. Unaangusha nyingine, baada ya wiki nyingine imechoka. Hiyo ni sawa, lakini kwenye nyimbo nyingine unaweza kaiachia tu hivi, ikaendelea tu yenyewe, watu wakawa wanataka tu, wanataka tu, unawaachia, unawapa muda kidogo, watu wanasikiliza, wanasikiliza, halafu ndo unawapa kitu kipya. Yeah.
Miaka ambayo umeishi Bongo na miaka ambayo umeishi Kenya. Umeishi Bongo sana kushinda Kenya ama umeishi Kenya sana kushinda Bongo?
Nimeishi sana Bongo kuzidi Kenya.
Umeishi sana Bongo kushinda Kenya.
Yeah.
Umeanza okay, umeingia kwenye ulingo wa gospel.
Yeah.
Audience yako nataka itoke Kenya, itoke Tanzania?
Mimi nataka nishike East Africa.
East Africa mpaka Uganda.
Yeah.
Rwanda, Burundi, wapi?
Yeah, kwa sababu na nyimbo za aina zote. Waganda na test yao. Wanyarwanda na test yao. Watanzania na test yao. Watanzania na Wakenya ni kitu kimoja. Kwa hiyo nyimbo ikihiti hapa Kenya, hata Tanzania haina shida. Itakuwa imeshapita moja kwa moja mtihani.
Kusema kwamba umekaa Tanzania miaka mingi kushinda Kenya, kumaanisha kwamba kuna mambo mengi ambayo unayajua. Kwa mfano kama soko ya muziki kule Tanzania, niko na imani kwamba ni tofauti sana na ya Kenya.
Yeah.
Utofauti kulingana wewe uko wapi? Like soko, msanii wa Tanzania mtu akitoa muziki anafanya vipi ndo usikike? Kenya mtu akitoa muziki anafanya vipi ndo usikike? Venye umekaa Kenya kidogo na Tanzania sana.
Tanzania unajua ni wazuri wa showbiz. Tanzania
Showbiz unamaanisha nini?
Yani Tanzania Yani yeah, zile technique za muziki Watanzania wanazijua.
Ki nini?
Unaona? Halafu Watanzania wanafanya sana promo. Halafu Watanzania wanaelekezea promo yao nyingi Kenya. Unaona? Ukisikia kwa mfano mtu akitoa ngoma, anakuja anafanya media tour huku Kenya. Kwa sababu Kenya, nani Tanzania na Nigeria wote wanakuja kuelekezea hapa kwa sababu wanajua hata show nyingi, show ya Tanzania ukilipwa utaambiwa utalipwa milioni 10. Show moja ukilipwa milioni 10 ni sawa na 500,000 Ya Kenya.
Ya Kenya.
Lakini huku Kenya mtu anaweza kuambiwa bana kuna show Kenya utalipwa milioni 3. Milioni 3 inakuja ni 60,000 ya milioni 60 ya Tanzania. Kwa hiyo wanaelekezea nguvu hapa. Hata gospel nyingi za Tanzania wote wanaelekezea hapa. Si kwamba zinatoka kule, zinakuja zinafanyiwa promo huku. Ndio maana kwambia Watanzania wana target sana Kenya.
Kenya.
Kwa hiyo soko la muziki kubwa wa Kenya hawatarget wenyewe wanaachia muziki. Muziki unakuwa tu hapa. Hawatarget kwamba tuna target muziki wetu Tanzania. Kulingana unaona kama hawa wa secular wengine hawa. Ambao kuna wengine siwezi kuwataja.
Unaweza tu wataja, kwani kuna shida?
Kama Otile.
Kama kina Otile wa Kenya?
Yeah, Otile anaelekezea sana nguvu zake kuimba muziki design ya kibongo, bongo flavor. Ili ashike Kenya na ashike Tanzania, kwa sababu Watanzania wanamuona ni wao. Unaona? Wanakubali ule muziki wake. Unaona kama Otile, Masauti, wote wanaelekezea huko. Unaona? Lakini wabongo wao wenyewe kwa sababu Wakenya wanapenda kile Kiswahili wanavyoimba. Kwa hiyo wakija kuweka wanaweka, haweki nguvu nyingi sana. Wanaweka nguvu bongo, wanaweka nguvu hapa, sasa wanatawala. Sasa hizi nyimbo zingine za kawaida hizi unaona kama hizi nyimbo zetu hizi za vijana hizi genge. Genge yenyewe huko bongo hawawezi nani, ni ndogo sana kama kina Jua Kali.
Hawasikiki sana kule.
Ndio, kama
Siku hizi tuko na hawa, siku hizi tuko na genge tunao sasa hivi sasa.
Sasa hao kulingana na ule uimbaji kule wanashindwa jinsi ya kuzidansi hizo nyimbo. Sasa unaona haziwezi kuzikavuka.
Mampanga le matopa re uka hakuna.
Huko nani zinakomeaga tu hapo hapo na manga zinakomea Sirari. Hata ukienda Mombasa tu huko pwani utakutaga nyimbo nyingi sana pwani huko ni nyimbo za vijana wa kipwani na wa vijana wa Kitanzania kwa sababu zinaingiliana jinsi mahadhi yake. Yeah.
Umekuwa kwa game miaka ngapi? Entertainment game of course tunajua ule wakati mwingine ulikuwa kule kwingine, sasa umekuja kwenye umeingia gospel.
Yeah.
Kwa pamoja umekuwa kwa game miaka ngapi?
Miaka mingi. Nimekula chumvi.
Kama 15 hivi.
Miaka 15 kwenye game.
Yeah. Kwa hiyo mimi sio mchache, ninajua kila kitu kuhusiana na game.
Dance ni nini? Na mbona huku specialize kwa dancing?
Dance? Dance unajua hauwezi dance huwezi ukawa nani? Huwezi ukawa, hakuna mtu anaye nani. Lazima uchanganye hivyo vitu viwili. Uchanganye dance, uchanganye na kuimba, ndio utakuwa maarufu. Lakini dance tu peke yake, dance tu peke yake huwezi ukaangaziwa. Ingekuwa wanaangaziwa kama zamani miaka ya nyuma, kule Tanzania kulikuwa wanaangaziaga mashindano ya taifa ya dance. Sasa serikali inaamua kutoa, inatoa kwa mshindani kama mmoja mmoja ambaye anaweza nani, wanaweka ngoma kama 5. Hizo ndio mnashindania. Kama tuseme kama R&B, zuku, charanga, ni ringara, funky. Unaona? Sasa hizo zote zinawekwa katika nani? Katika mtu mmoja mmoja ambaye anakuwa ana dance mtu mmoja. Sasa hapa yani hiyo kitu ilitoka.
Yes.
Watu ilifika wakati wakaona dansi hazina maana. Kwa hiyo ukielekea tu kwenye dansi, utadansi tu kwenye vilabu, watu watakutupia pesa hapo, lakini hauwezi ukawa kama maarufu kama mtu ambaye anaimba.
Kama anaimba.
Lakini ukiweza kuchanganya kuimba na kudansi, unakuwa tena na uwezo mara mbili.
Tumeona labda Michael Jackson ule wakati akifanya vitu vingi sana, ikuwe ya ila kwenda kufanya surgery nini, maybe umemuiga?
Hapana. Huko ndo siko.
Umemuiga mahali ukienda ukafanya surgery hivi hivi?
Mimi ni yule wa kwanza. Ni yule wa kwanza ambaye alikuwa hajafanya surgery.
Wa pili ana mbwembwe kabisa za kwenda kufanya surgery hapa na pale.
Kwa sababu ni sura ndo nilipewa ya kwake.
Lakini si sasa si alienda akachonga mapua, akaenda sijui akafanya nini jamani.
Sasa unaona pua yangu mimi ni ya Kiluhya tu kawaida na tunafanana. Pua yangu ni ya Mrembe.
Yes, unasema pua yako ni ya Mlembe kabisa kabisa. Anyway, Tanzania wanakukubali kimuziki?
Tanzania nimetoka huko.
Kwanza umetokea sehemu gani Tanzania? Kwa nani hapo? Kwa Wachinga?
Hapana. Tanzania mimi sehemu zote nani, unajua Wasukuma ni Waluhya wa Tanzania.
Oh, Wasukuma wanaongea Kiluhya kabisa?
Waluhya tu nitaongea tu kama Maragoli.
Oh, Wasukuma wanaongea kama Maragoli wa Kenya?
Nikiongea tu mimi sasa hivi nani, wanasema tu huyo kumbe Maragoli ameingia tu humo kwenye studio. Kwa hiyo Wasukuma, kwa sababu hawa watu walikuwa ni watu tabaka nne walipotokea huko sehemu za Kongo.
Wale Mabantu.
Sasa wengine wakaja Kenya, kina wengine wakina Masava wakaingia Uganda.
Uganda.
Sasa wengine wakaenda huko Tanzania. Huko kuna Wasukuma, kuna Wanyamwezi, kuna Wasumbwa, kuna Wadakama, kuna Wanyantuzu. Wote hao ni Wasukuma. Ni kama huko kuna Waisuha, kuna Wabugusu, unaona, kuna Wanyara, Baranda, wakina nani, wote hao wote tu ni Wasukuma. Sasa ukikaa hivi kama ukitoka hapa Mluhya, Mluhya akitoka hapo utamkuta tu yuko Mwanza, kwa sababu ndo kila kitu kinachofanyika.
Mwanza sasa ni kama kwa Waluhya kabisa.
Mwanza ni sawa na Western. Mwanza tu ni sawa na Western. Huko sasa ndo kwa Wasukuma. Hata unaona unavyoona nyimbo, wanavyoimba nyimbo huku. Kina Mika Wanyenje, kina nani wanavyoimba nyimbo.
Unajua Mika Wanyenje?
Kwani siwajue? Wana kina nani? Kina hawa Pastor nani Jane Rose. Sina wajua, kwani siwajua wakati nakuaga huko?
Anyway, umeongelea pale kwa Wasukuma ni kama Waluhya wa Kenya. Sasa ukiangalia muziki wako kuna lugha ya nyimbo za lugha ya asilia yote umefanya. For example kama Tanzania uimbe Kisukuma, Kenya uimbe Kiluhya.
Sasa mimi ninazo, lakini sijarekodi, lakini ziko kwenye program za kurekodiwa. Nilishatengeneza tayari.
Gani itakuwa sawa sana, Kisukuma ama Kiluhya?
Mimi kwa sababu natawala lugha, mimi naitawala sana lugha ya Kisukuma. Kiluhya ni cha kudoea doea.
Kuokota okota mbili tatu.
Cha kuokota okota ya. Lakini Kisukuma nakitawala vizuri, nikifungua mdomo nafunguka kweli.
Sasa ukitaka kuimba nyimbo ya kiasilia unaimba utaimba Kisukuma.
Inaweza nikaimba Kisukuma. Kwa sababu Kisukuma kiko tu kama ndani yake kama Kiluhya. Nikianza kuimba wanajua tu labda huyu ni Mluhya.
Umekuwa Kenya, Wasanii maybe wangapi hivyo wenye umekutana nao mkaongeongea ukasema by the way mimi nataka kuanza kuimba, mimi naimba, tufanye collab? Kuna wasanii ambao umekutana nao Kenya, hata si lazima kuwa wa maybe Waluhya.
Yeah. Wasanii ambao nimekutana nao mimi katika kufanya mziki wangu ni wasanii wengi tu, hata wa secular nimekutana nao studio mbalimbali.
Wa secular kama nani?
Kama huyu Masauti tulikuwa naye huko kwenye studio wakati na nani, Willy Paul tulikuwa naye kwa huko kwa producer, unaona? Tulikuwa kipindi hicho tulikuwa mpaka na Merimera.
Mika Wanyenje amesema nikusalimie.
Amesema unisalimie.
Wewe umesema unajua Mika. So fanya collab na Mika.
Atafanya naye, hakuna shida.
Eh? So fanya collab na Mika, wewe weke Kisukuma ya Tanzania, yao ya ukeke Kibukusu ya Bungoma jamani.
Nikirudi huko nani, nitamtafuta kwa sababu anapoishi si mbali sana.
So unataka kusema wanajuana?
Anajuana sana na huyu my sister.
Oh, anajua, anajuana na your sister.
Anajuana sana. Lakini mimi namjua kwa sababu ni msanii.
Mshaikutana naye na Mika?
Sijakutana naye, lakini huyu walikuwa naye hata wakati wako kipindi cha Madaraka.
Oh.
Madaraka walikuwa pamoja. Sasa wanajuana vizuri.
Sasa wewe sasa hivi kukutana na Mika, muamue kuimba ngoma wote kanani Kisukuma yake Kibukusu.
Na kuambia patakuwa hapatoshi. Kwa sababu
alafu sasa kwa video udansi kama Michael Jackson.
Hiyo sasa Unajua mimi na staili za kudansi nyingi.
Kwisha maneno.
Mimi ukinitupa upande kama Lingala, kwa sababu nyimbo za kina Mika zinaelekea kwenye Lingala. Unaona?
Yep.
Lazima zinatumia kuanzia hapa kwenye mabega kushuka chini mpaka kwenye magoti. Unaona? Lakini hizi pop zinaanzia Zinaanzia nywele mpaka kwenye vidole vya chini.
Ni miguu. Oh, pop unacheza
Kila kiungo lazima kitembee. Lakini hizi sasa kwa sababu ukisema nifanye collab na Mika Wanyenje, mimi nitaanguka kwenye nani? Lingala. Sasa tukienda kwenye Lingala, kuna Lingala ambazo zinaenda kwenye zinataka kuingiana na rumba. Hizo sasa hizo ndizo za taratibu. Lakini anazofanya yeye hizo ngoma zake, anafanya hizo za kukimbiza. Na mimi ndio nikiingia huko utasema Mika Wanyenje alifanya na Mkongo.
Ehe, alafu sasa umekaa Bungoma sana ama hujafanikiwa kukaa Bungoma sana?
Bungoma mimi nakujua vizuri sana. Nakujua, si uko home.
Uko ndo mtaa, lakini umesema umeishi Tanzania sana bana.
Nimeishi, lakini huku na kwenyewe nimekaa. Kwa sababu nikijaga naenda huko nakaa sana.
Sulwe FM.